Inawezekana kijana akaa na ndoto kubwa kubwa sana.
Yes.
Sasa watu wanaomzunguka wakamwambia, wakawaeleza ndoto yao, lakini wamba wewe utaweza, wewe hapana, huwezi. Kwanza una kipaji hicho au una idea hiyo, wala una fedha ya kufanya hiyo kitu ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo kila anapoenda anakatishwa tamaa. Sasa siku naomba kweli mimi siwezi, ngoja nikae. Kwa mfano nilikuwa ba mdogo wangu alikuwa ni mtu wa kawaida, hana kazi, hana chochote.
Yes.
Alikuwa anaambia tu marafiki zake, nitajenga hospitali kubwa.
Sawa.
Wana wewe huwezi, mtu wenyewe tunakaa kijiweni tunakula kahawa tu hapa sijui na nini, wanaanza kumtukana. Akachukua mkopo mara kwanza, akanunua kiwanja, kaenda akaanza kumcheka, utalipaje huna kazi sijui na nini. Mara pili akachukua akaanza kujenga, ikawa ndogo tu kama dispensary. Kaenda kulipa madeni hivi na hivi, akastopisha kwa muda kama miaka 2, akamcheka huwezi sijui nini. Sasa mimi najaribu. Kajaribu akajenga hospitali kubwa, sasa hivi ni pale Gongo la Mboto, ni hospitali ambayo ni ya mkoa lakini ni ya kulipia. Kwa hiyo pia kukatishwa tamaa inasababisha ndoto kutotimiza vijana.